Anasema wala in adhaqna, wallahi ikiwa tutamuonjesha binadamu al-insana minna rahmatan, rehma kutoka kwetu. Ni mtoto umepewa, kisha Mungu akamchukua, hali yako inakuwaje? Hivi karibuni vyombo vya habari vimetoa taarifa ya mwanafunzi wa chuo ambaye alikuwa na mtoto wake anampenda sana, kisha mtoto akafa, akakata tamaa na maisha. Kila walipomfanyia counseling akawaonyesha amerejea, ametulia, mwisho akajinyonga, kwa sababu Mungu kampa rehma kisha akampokonya, akakata tamaa, akakufuru. Sasa hii ni hali ambayo tunayo sisi kila mmoja kwa daraja yake, kwamba kile alichokupatia Mungu akikupokonya utabaki katika imani ile ile au imani yako itashuka? Ni mkeo mzuri, ni gari yako ya thamani imepata ajali, ni mwanao amefariki, ni mzazi wako, au ni afya yako imepotea, afya uliokuwa nayo ghafla umekuwa mlemavu. Je, utaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu au utakata tamaa na kukufuru? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema binadamu ana tabia ya kukata tamaa na kukufuru baada ya kupokonywa ile rehema. Katika visa vinavyonukuliwa ni kisa cha mmoja katika masahaba ambaye alisafiri, kisha baada ya muda aliporudi, mkewe aliyebaki nyumbani akafiliwa na mwanao, akamzika kama kawaida. Hakuna simu, hakuna mawasiliano, hata atoe taarifa kwa mumeo kwamba mtoto wetu amefariki. Na ikawa mtihani mkubwa ni kwamba atakapokuja mzee atampaje hizi taarifa. Kwa hivyo alipokuja mzee kapokelewa, katulia tayari. Mama akamwambia baba yule, anamwambia mimi niliazima chombo jirani halafu nikakirudisha. Mume akamwambia sawa sawa, ndio kawaida, ukishaazima kitu cha watu kirejeshe. Yani si jambo linahitajia mjadala kwamba umefanya kitu sawa sawa. Kisha akamwambia na yule mwana wetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zawadi, kamchukua mwenyewe, kamchukua. Sasa kutokana na ule utangulizi, yule bwana akaishiwa na nguvu, hana la kujibu, akakubali yale yaliyotokea, kwa sababu tulichopewa sisi vile vile ni riziki. Mtoto pia ni riziki, ni amana, ni hiba, ni zawadi. Sasa yule aliyekupa akiamua kuchukua, kuna ugomvi? Tabana, haya tunayazungumza tukiwa tunafahamu fika uzito wa mtu kufiwa, na haina maana usilie. Mtume kalia vile vile kwa mwanae Ibrahim, lakini maana yake usikate tamaa na Mungu na wala usirejee nyuma ukakufuru au ukatamka maneno ambayo yanaashiria kufuru. Na hii inatokea sisi mama zetu, hasa katika misiba, anazungumza maneno mengi, na hasa inapotokea kwa imani zetu, sijui niseme za Kiswahili, inapotokea mama ameondoka, kisha baada ya muda mchache na mtoto naye akafa, waliobaki wanamwambia kwamba hujaridhika hata kutuachia na huyu, umeamua kumchukua pia na yeye. Hizi ni lugha ambazo huzungumzwa hasa katika msiba. Kwa hivyo tusizungumze lugha zinazoashiria kukata tamaa au kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mama huyu alikuwa na hikma sana ya kuweza kumpokea mumewe kwa kumwashiria kwamba mtoto huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu na sasa kachukua alichotupatia.